Naam, kule India ni kwamba Rais William Ruto amepigia debe Kenya nchini India akisema kuwa taifa hili linalenga kuwavutia wawekezaji katika sekta za uzalishaji na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kupitia rasilimali za nishati mbadala ili kuiweka Kenya kwenye ramani ya juu katika utunzaji wa mazingira. Ruto ambaye amehitimisha ziara yake rasmi ya siku mbili India kufuatia mwaliko wa Waziri Mkuu Narendra Modi amebaini kuwa kupitia utengenezaji wake wa dawa India pia itasaidia katika upatikanaji wa vifaa vya matibabu vya bei nafuu na kuchangia katika utambuzi wa huduma ya afya kwa wote.
We've just concluded today, again, a bilateral relationship on how we can collaborate more on matters sharpening our human capital. We just signed an MOU between the Indira Gandhi National Open University and the Open University of Kenya to share courses, to share capacities, so that we can train our people more, added on to the human capital we already have. Let me also tell you that we have very clear investment opportunities. I did share with Prime Minister Modi today that we import from Kenya, we import 70% of our pharmaceutical commodities from India. That is the smaller part of the opportunity. The bigger part of the opportunity is in, because you're looking at a market of 50 million people. For those of you who are manufacturing out of India for the Kenyan market, I have some good news for you. And the good news is that manufacturing from India for the Kenyan market, you're looking at a market of 50 million. But if you came to manufacture from Kenya, you will not only get the 50 million Kenyan market, but you will get the 1.4 billion market for Africa. Because Mr. Bedi here will tell you, Kenya is the country that exports the most to America using the Africa Growth and Opportunities Act, AGOA.